Wadau, tumekutana tena kwenye chemba ya mastori. Tunaendelea kupeana update zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutrendi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Zeila ndo langu jina na kazi yangu kubwa kwako shabiki ni kuendelea kukuletea stori zote mobu kwenye mitandao ya kijamii. Nyingine kubwa na ya moto imeendelea kuibuka na kuzua stori kama zote kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zari the Boss Lady kuendelea kuwavaa mashabiki ama wachambaji ama wambea wa mitandaoni. Kwa mara nyingine tena amemvaa Carry Mastory ambaye ni moja ya peji kubwa sana ya umbea na ambaye pia mara kadhaa amekaliliwa kumzungumzia Zari the Boss Lady. Na of course juzi kati baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza na sisi, kutupa ya kwake ya moyoni na kwenda live na kutupa makavu live kwa kusema vitu vingi sana kuwahusu wabongo. Carry Mastory alifanya exclusive interview na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho Zari alikizungumza. Carry bwana kwa upande wake alisema Zari amezeeka, anatembelea kiki na anafosi kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini hana lolote wala si chochote. Bana we, interview Zari imemfikia na amepaniki kinoma sana na amemjibu majibu ya kunya tu Carry Mastory. Story imezidi kuwa kubwa kwa sababu Zari sio mwanamke wa kukaa kimya endapo pale kitu kitakapotokea ama mtu yeyote kumzungumzia. Nasoma kwanza alichokiandika Zari kupitia Insta story yake, halafu nitaendelea na story zaidi kuhusiana na hiki ambacho Carry alikifanya kikamprovoke Zari the Boss Lady. Aliyoyaandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake alikuwa anasema, if corona was a person, ngoja tusome kwa Kiswahili ili tuelewane vizuri zaidi. Kama corona alikuwa ni binadamu, basi hata corona huyo anaonekana ni mzuri zaidi kuliko huyu mwanamke ambaye ni transgender. Transgender tuweze kusema ni kama mtu ambaye ana jinsia mbili ama haeleweki kama ni mwanamke ama mwanaume. Ndio maana anaharisha kwenye maisha ya watu, yani kwamba Carry Mastory anaharisha kuhusiana na maisha ya Zari kwa sababu yake amemshinda. Akaambia hivi, look at you, jiangalie wewe mwenyewe kujiona mdogo, huna timu ya mpira. Anasema kwamba Carry Mastory anajiona mdogo, hana timu ya mpira. Lakini akaendelea pia kwa kusema maraya mwenye ulikosa soko. Maneno mazito sana haya kutoka kwa Zari. Anamwambia yaone maisha yako, kwa nini ukiongea ufungui mdomo? Anauliza swali. Kalikuwa kanaongea kama kenye kamepigwa na baridi kwa joto la daa. Sijui ilikuwa njaa. I gave you one week, nimewapa wiki moja hivi. Leo ni siku ya 4, hamna tusijipwa mbwa koko wewe. Chei, Mungu akubariki kaka yangu. Samahani, wewe ni dada yangu. Nitaendelea kukuombea kwa Mungu akubariki pia, upone roho mbaya inshallah. Maneno ya Zari kwenda kwa Carry Mastory, na hapo anaongea hivyo ameposti picha ya Carry Mastory ambayo ame screenshot kwenye moja ya hiyo interview ambayo Carry amefanya. Na of course kwa upande wa Carry alizungumza vitu vingi sana kwenye interview ambayo amefanya recently ikimhusu Zari, na akafunguka vile ambavyo ameuchukulia mtizamo wa Zari kusema wabongo wako hivi, wabongo wako vile na vitu kama hizo. Yes, kwake Carry Mastory alisema kwamba Zari anatembelea upepo na alisikia furaha sana baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka hapa TZ na kwenda kwao nchini Kenya 254 baada ya kutokea za hapa na pale kati yake yeye na Diamond Platnumz. Of course pia wakati wa Ramadhani kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea, na Zari alionekana kuwa na furaha sana kwa msimu huu kwa sababu kwa kipindi hicho ndo kipindi ambacho Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz walikuwa wameachana. Zari alikuwa design fulani kama anasherehekea, naye alisemwa mengi sana kwamba eti Zari kafurahia sana baada ya Tanasha kutokulasti kwenye penzi la Diamond Platnumz. Of course, wakati Tanasha Donna Oketch yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Zari aliwahi kufanya exclusive interview ambayo pia alisema kwamba Tanasha ajiandae kuachwa na Diamond Platnumz kwa sababu anamjua Diamond Platnumz atamuacha in no time, cause kila anachofanyiwa Tanasha yeye aliwahi kufanyiwa. Na of course Tanasha Donna Oketch Baada ya kuona ile interview alipaniki kinoma sana na kuzungumza mambo mengi sana, huku akisema kwamba yeye na Diamond Platnumz they are unbreakable, hawawezi kuachana hata iwe vipi. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kiliwahi kutrendi sana kumuhusu Tanasha na Diamond Platnumz, lakini Zari in the other side. So baada ya Tanasha Donna Oketch kuachika kwa Diamond Platnumz rasmi, Zari alionekana kufurahi sana na akaamua kusherekea kwa kupika mahanjumat kama yote nyumbani kwake, huku wambea kwenye mitandao wakisema furaha ya kunguru kilio kwa mwewe. Sijaelewa vizuri msemo huu unaenda vipi, lakini ndo kama hivyo. So baada ya kusemwa vile vitu, ikaonekana kama Zari ameanza kujirudisha rudisha hivi kwa Diamond Platnumz, mara ajimbishe vijimbo, mara apaniki, mara vile na hivi. Na baada ya yeye kuipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Diamond Platnumz, Zari alifurahi sana na akajikuta sasa anazidisha mahaba na mapenzi kama yote. Na of course zile story ambazo tulikuwa tukizisikia kwa social media kwamba Zari amekuwa akituma zawadi Tanzania, Kari kwa upande wake anasema ni za kweli kabisa na anafanya hivyo ili tu kujaribu kumrudisha Diamond Platnumz kwenye maisha yake, kitu ambayo Diamond Platnumz anaweka kauzibe uzibe hivi na hataki kabisa Zari arudi Tanzania, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapenda makiki, ma attention na vitu kama hizo. Of course pia amepata nafasi ya kupata attention, anaitumia ipasavyo na anaendelea kutengeneza headline kama zote mwanamama Zari kupitia kile ambacho kinaendelea. Na of course kadri wambea wanavyoongea kwenye mitandao ya kijamii, Zari pia anazidi kuwa provoked na kuongea vitu vingi zaidi. Mengi yanaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo Zari ameendelea kureact, lakini kiufupi watu wengi sana hawajapendezwa na kitendo cha Zari kuwatukana wabongo na kuwasemea watoto wao, huku baadhi pia wakimuunga mkono Zari kwa kudai kwamba mzazi yeyote anaposemewa watoto wake lazima aumie, kwa sababu hakuna mzazi ambaye atakubali mtoto wake asemwe vibaya ili hali na yeye yupo. Of course wengine wanasema ingekuwa ni mtu wa kupaniki, Tanasha pia alikuwa anapaswa apaniki sana, kwa sababu since anamzaa Naseeb Junior, watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wakisema vitu vingi sana, mara mtoto sio wa kwake Diamond Platnumz, kwa vile alifananishwa na watu kadha wa kadha akiwemo Piele, lakini pia mtu mzima Mwijaku, ambaye pia issue hii ilifika viral zaidi baada ya Tanasha kuamua kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku baada ya yeye kuendelea kung'ang'ania kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa kwake yeye. Na of course ilifikia point ambapo Tanasha aliweza kumtumia Mwijaku hatua za kisheria na Mwijaku ikabidi apologize ama aombe msamaha hadharani kabisa. Lakini of course Tanasha Donna ni mdada mmoja mpole sana. Baada tu ya Mwijaku kuomba msamaha aliamua kupotezea kila kitu, na wengi wamekuwa wakimsifu Tanasha Donna Oketch kwa hiki, kwa sababu pamoja na kusemwa vitu vingi sana na kutukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii, bado amekuwa anaonekana kuwa na maturity kubwa, tofauti na Zari ambaye kila kitu anakibeba kwa ukubwa tofauti na kufanya watu wamzungumzie sana. Na baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanaendelea kusema kwamba anayestahili kuwa na Diamond Platnumz si mwingine bali Tanasha Donna Oketch, kwa sababu aliendana na Diamond Platnumz kwenye vitu vingi sana. Kwanza sio mtu wa mambo mengi, pili ni mtu ambaye ana misimamo yake hivi, na tatu ni mtu ambaye hapendi sana mambo za mitandao. Ndio maana mara nyingi sana hata kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa sio mtu wa kuposti post. Of course pia hata ma-ex wengi wa kwake Diamond Platnumz walionekana kumpenda Tanasha Donna Oketch na kusapoti vile ambavyo alikuwa akifanya. Na of course hata juzi kati tumeweza kumuona mwanadada Wema Isaac Sepetu Miss Tanzania wa 2006, vile ambavyo pia alionekana kumkubali sana Tanasha na kusema kwamba Diamond Platnumz alikosea sana kumwacha kwa sababu mwanamke huyu ana sifa zote za kuwa mke wa Diamond Platnumz. Of course pia hata kwenye ile interview ambayo Esma Platnumz amefanya recently alisema kabisa kwamba Diamond Platnumz alidhamiria kwa dhati kumuoa Tanasha Donna Oketch Kuna vitu vya hapa na pale vilitokea na kusababisha penzi la kwake Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kufika mwisho. Lakini wakati penzi hili linafika mwisho kwa Zari ilikuwa ni sherehe, kwa sababu tayari alianza kupata matumaini ya yeye kurudi kwa Diamond Platnumz, na of course inasemekana mambo yalikuwa vizuri na ilikuwa arudi. Baada ya vitu kushindikana kuenda vile ambavyo Zari alitaka viende, ndipo amepaniki na kuanza kutukana kila mtu kwenye mitandao ya kijamii kwa kisingizio cha kusemekana kwamba eti anamtukania watoto wake. So inasemekana amepaniki kwa sababu Diamond Platnumz tayari yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine hapa TZ kwa sasa, na Zari hana nafasi tena ya kuja Tanzania, kitu ambayo imemfanya apaniki kinoma sana. Na anayetajwa kuwa kwenye mahusiano naye kwa sasa ni Husna Maulid, moja kati ya warembo wazuri kabisa hapa Bongo, na ambaye pia aliwahi kutajwa kutoka na Diamond Platnumz kipindi cha hapo nyuma. Vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vichache tu kati ya vingi. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lady Zayla mwanzo mwisho, ndo na sign out. Tukutane wakati mwingine.